YouTube na kukaribisha kwenye ibada rasmi ya leo. Nimeokoka, mimi naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Namfurahia Bwana kwa sababu ya kunipenda bure, kwa sababu ya kuniokoa, kwa sababu ya kunisamehe dhambi. Nafurahia jina lake takatifu. Ni siku ya Friday, naomba uweze kushika simu yako na uweze kugawana mahubiri haya, na utaweza kuinuliwa na Bwana ataweza kutenda mambo mema. Nataka niingie katika tutasoma vitabu kadhaa, maana tutaweza kuziangazia na najua kwamba tutaweza kuinuliwa. Maandiko inasema hivi, naanzia na Mhubiri 5 mlango wa kwanza. Maandiko inasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Sio utunzwe, sio utunzwe, ila Biblia inasema jitunze wakati wowote unapoenenda katika nyumba ya Bwana, unapoingia mahali pale, maybe unaenda kuomba. Maana watu wengi wamefanya nadhiri wakiwa kwenye madhabahu, wakiwa kwenye nyumba ya Mungu pasipo kutunza mguu wao. Amen. Nimesema tunasoma Mhubiri 5 mlango wa kwanza. Na madhabahu ni mahali popote ambapo pamemiminwa mafuta. Pillars of Earth Worldwide Church. Yes, it is an online church. Lakini kumbuka madhabahu hii ni madhabahu tulianza katika hali ya kumimina mafuta na kuiweka mbele za Bwana. Kwa hivyo hapa unaweza toa baraka na hapa unaweza toa laana. Mambo ni mawili. Amen. Mambo ni mawili. Unaweza toa laana na unaweza toa baraka. Kwa hivyo ni vizuri kutunza mguu wako wakati wowote unapoingia katika nyumba ya Bwana, maana mahali pale pamebarikiwa, mahali pale ni madhabahu, mahali pale pameamuriwa. Na pale zamani nilikuwa nimekwambia siku moja, hata mwizi angeweza kuimba na aweze kukimbizwa na askari apotelee katika kanisa, askari walikuwa wanamuachilia, maana ameingia katika hekalu, ameingia mahali ambapo kumemiminwa mafuta. Kwa hivyo hawakuwa wanamfuata tena. Leo hii kulibadilika, maana madhabahu imechanganywa, madhabahu imechanganywa. Mkora akiingia kwa kanisa, karibu mpigwe risasi pamoja na yeye. So maana ni heri kukaribia ulisikie. Ni vizuri kukaribia nyumbani kwa Bwana ukasikia kuliko kunena sana na kuliko kuongea sana. Watu wengi siku hizi wale wana masengenyo mingi ni kanisani. Watu wakitoka kanisa on Sunday, Monday wakikutana mamama, kazi ile ya kwanza wanafanya ni kusengenya jinsi kanisa ilivyokuwa, jinsi wamama walikuwa, jinsi wazee walikuwa, jinsi pastor alisema. Ujue ya kwamba unaweza kupata laana mahali pale. Wale watu wanabebaga kondom, unabeba mipira ya kondom unaweka kwa bag na unaingia kanisa. Kuna watu wengine wanabeba vinyomboli konyomboli, si mnajua, wanaenda nazo kwa kanisa. Wewe chunga sana usije ukalaaniwa. Kanisa ni mahali patakatifu. Kanisa sio mahali pa kubeba vitu ovyo ovyo unaingia naye. Nimekwambia nataka kunena kuhusu nadhiri. Maandiko inasema, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Watu wengi siku hizi wamekuwa wakitenda dhambi, alafu wanakimbia mbele za Bwana wanatoa kafara za upumbavu. Hizo hazitakuzuia kupatana na mapigo ya Mungu. Nituratwarana hizo kafara. Leo hii utende dhambi, uendelee kujichanganya, uendelee kutoa maovu, na halafu unakimbia mbele za Bwana unatoa kafara ndiposa uonekane. You want to bribe your pastor, you want to bribe your bishop. Let me tell you, yes, you can bribe your pastor, you can bribe your bishop, but you cannot be able to bribe our God. Utahukumiwa. Hata utoe milioni upeleke kanisani, na wewe ni mtu ambaye unatenda mambo yasiyompendeza Bwana, hauandamani na vile neno linavyoonya. Wacha nikwambie, wewe ni wa kuhukumiwa. Na niye ngwiraga, na nitarudia tena, hakuna siku nitahubiri nikudanganye ndiposa unitolee sadaka. Sadaka yako tulia naye. Hakuna haja Ulete kafara, na maandiko inaziita kafara za wapumbavu, ili hali mimi nizidi kukudanganya, ama ufikirie ya kwamba matoleo yako yanaweza kuziba mdomo wangu uache kuongea ukweli. Hiyo ni uongo, ni kujidanganya, unajidanganya. Nilikwambia ni fadhali tubaki watu watatu hapo. Afadhali tubaki na Kaprite, afadhali tubaki na Martin Ngatia, afadhali tubaki na Martin Ngatia, na tubaki na Purity Dixon, na tubaki na Wakamashi Mukamashi, na tubaki na Ani Dongo, na tubaki na Mama Kejon, na tubaki na nyinyi wote ambao mtakubali kusikiliza injili hii na kuifuata na kunyenyekea. Amen. Mimi sitaendelea kudanganyana na mtu na sitawahi. Unajua, unaona hii mkono Mungu alinipea. Mimi kuna kitu najua. Mkono huu Mungu alinipea na akamimina mafuta, umeachiliwa na kitu kinaitwa neema. Ni andũ atare na arĩa mehaha mwarie ma ĩrĩa ĩho. Ni watu wachache sana. Nimeshawahi wekelea hii mkono yao ama nikaombea dokumenti zao kupitia damu ya Kristo na kupitia uwezo wa Mungu, wakakosa kibali juu ya maisha yao. Na kiu nĩ kĩndũ menyaga Ngai ahei. Ndaigĩrĩra taito yaku guoko ũguo ĩna cira, Mungu akiwa ameniongoza, hiyo kesi lazima itafika mwisho. Nikiwekelea passport yako mikono ukiwa unaenda safari ya kuingia ndege, ile nchi utashuka, lazima ukuwe na kibali. Na wewe ukikuwa na hiyo kibali, usiwahi sahau mahali ambapo Mungu alikutoa. Kwa hivyo usiwahi toka katika njia za Bwana. Sikiliza nikwambie, kuliko kutoa kafara ya wapumbavu, mimi sitawahi kuitisha kafara, na wewe ni mwenye dhambi na utembei kulingana na njia za Bwana. Mimi nitakuwa mtu bure na tutachomeka na wewe, nitakuongoza katika njia ambazo hazifai. Ngwĩrage mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũkwenda ũrutĩre Ngai igongona rĩa ruo, onakorwo nĩ igongona rĩa ciringi 10,000, rĩa ciringi 200,000, nĩgetha Ngai akũigue. Ngai ndaiguaga mĩgambo ya mbeca. Ngai aiguaga ngoro hehenjeku. Mungu anasikia mioyo ambayo imetulia, mioyo ambayo imenyenyekea, na mioyo ambayo inatenda kulingana na mapenzi ya Mungu wetu, Baba wetu wa mbinguni. Amen. Kama Mungu anasikia sauti ya mapesa, yule mama mjane, Yesu alipoingia katika hekalu akatoa mapeni ya pesa na mwabenyenye wakatoa kulingana na utajiri wao. Angekubali mali ya mabwenyenye, hangekubali mapeni yaliyotolewa na mama. Unaweza toa shilingi 1,000 ukiwa na moyo wenye kumpenda Bwana. Ubarikiwe mashambani, ubarikiwe katika zizi, ubarikiwe kila mahali. Unaweza toa shilingi 100,000 kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kujaribu kufunika dhambi zako. Hauwezi ukafunika dhambi na kiwango fulani cha pesa, hata upeane shamba yako yote, hauwezi ukafunika dhambi. Utashangaa sana. Utazitoa na upeleke na uchomeke. Utauliza Mungu, kwa nini? Kwa nini niliwapea maskini mali yangu? Si nani aliuliza namna hiyo? Huyu jamaa alikuwa anaitwa kwa Biblia anaitwa nani? Ninapatia maskini mali yangu, ninawapatia utajiri wangu, na kisha nusu ya mali yangu nawagawia. Kaambiwa hapana, Nicodemus, lazima uzaliwe mara ya pili. You have to be born again. Na nikakwambia kitu moja, unaona hii dunia na mambo yanayokudanganya na mambo yanayokuzuia kutenda kulingana na mapenzi ya Bwana, utayaacha hapa. Nimekwambia mara ngapi, tajiri alipolima shamba akaona limejaa, alikimbia kupanua magara, naye Bwana akamwambia, leo nataka huo uhai wako. Yale mambo kunradhi, yale mambo yanakuzuia kukaa katika hekalu la Bwana na utakatifu, utayaacha dunia hii. Na wacha nikwambie, kivumbi kitaumana, kidubwedubwe kitaumana, kizahazaha kitaumana. Wakati Unaishi katika dunia hii, na wakati ambapo Bwana amekufungua macho yako, wakati unatembea na njia za kweli, wakati unatembea na njia za utakatifu, wewe unampendeza Bwana. Maandiko inasema ambao hawajui kufanya, ambao hawajui kuwa wanafanya mabaya. Unaona, wale watu ambao hawajui wanafanya mabaya, Mungu huwa hawahukumu. Na ndiposa unapatanga mlevi, kwa sababu yeye hajasema mahali ameokoka. Anakuja kanisani, anatoa shilingi 400,000 bila kujua vile anafanya. Yeye anarudi kazini mwake, anazidi kupanuliwa na kupanuliwa, maana alitoa na hakuna mahali anahukumu. Wewe kutoka wakati uliokoka, maana si kwa msukumo, ulianza kuandikiwa. Ona unywe njohi wĩhithĩte, ritho rĩa Ngai rĩtirĩ njereri, rĩthiaga 90 degrees ũguo mwena ũyũ na ũyũ. Wĩcirĩtie nĩ wĩhithĩte thutha wa Ngai. Kifikiri umejificha nyuma yake, jicho yake inaendaga 90 degrees. 90 degrees. Si ni yeye aliambia Daudi, si ni Daudi alisema, hata nikatandika kitanda changu kuzimu, mkono wa Bwana utanichomoa huko. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa tuko na Wakristo wameokoka, lakini wanakunywa pombe na kulala mpaka wanatoa maguo zote, wanabaki uchi. Nilikwambia, unaona wakati uko kwako nyumbani unajifugia na roko zote, halafu unatoa mvinyo. Unasema ni wakati wa kujienjoy. Hiyo kitu unafanya katika hali ya kujificha, Mungu anakuona. Wakati wewe ni mama ya mtu, wewe ni mke wa mtu, unajificha, unaenda unashikana na mtu, mnaenda kwa lodging, hata mnasema wacha tufiche ustima, wacha tuzime stima zote. Mnaenda usiku, unasema wacha nivae Marvin, nivae Marvin na nivae Kiurara. Wewe ndio utalipa sababu hujulikani. Ukuwe wewe ni celeb, ukuwe sio celeb, wewe umeokoka, unaenda kwa lodging na mke wa mtu, siku moja lazima utahukumiwa. Na mbinguni tutafurahi, tutakuona ukiingia Karomaido. Tutakuona ukiingia Karomaido wetuberia. Tutaona ukiingia huko. Badilika. Alafu tena unaenda kurukaruka mbele ya madhabahu. Maandiko inasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Mimi nangoja hiyo siku inafika. Mimi natafurahi sana. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Maandiko inasema usinene maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Usikubali. Wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kuna watu wana mazoea ya kupiga kelele mbele za Mungu. Maandiko inakuzuilia. Maandiko inakuonya. Unafundishwa kuwa mtu mpole. Halo? Unafundishwa hali ya kuwa mtu mpole mbele za Bwana. Kuna mtu anauliza Karomaido ni wapi? Karomaido ni mahali watu wanaenda wanakoboa lodging, hata kama ni mimi ni pastor. Na kuna siku nilijificha Mama Hope. Nikaenda na Mary Mbugua, tukaenda tukaingia Karomaido, nikatoa kora, tukajivijali, tukaonana kiriu. Wacha nikwambie, hoi, hoi, itakuwa duru na masononeko mbele za Bwana. Hata we kama ni askofu, hata kama ni askofu, skof, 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 utapata kile haujawahi pata. Mungu adhihaki. Usiseme maneno ya ujinga. Mungu amekuonya hali ya kunena maneno ya ujinga na kinywa chako ili hali umeokoka. Kuna Wakristo ambao midomo yao inanena tu maneno ya ujinga, inanena maneno ya upumbavu, inanena maneno yasiyo na faida, inanena maneno yasiyo na njia, inanena maneno ambayo mpaka ukisikia ni Mkristo ameongea unashangaa. Mpaka kwa nyumba mke wako anakuitisha pesa ya maziwa asubuhi na kugoga na kuambia mzee, leta pesa ya maziwa. Unamwambia kanda ile ngethukuma nyuma toro guthukuma. Wachaga kuongea maneno kama hiyo na umeokoka. Kwa nini hauwezi kuongea kwa urahisi? Kwa nini hauwezi kuongea maneno ambayo yanastirika? Bwana asifiwe sana. Yeah? Si unajua kuna watu wanajua tu kuongea maneno ambayo ni kero sana, wameokoka. Na mimi nilikwambia kabla ya kuniheshimu mimi, uende uheshimu mzee yako, uende uheshimu bibi yako. Niĩ ndikanaigue mũndũ agĩũka kanitha-inĩ kũnyinamirĩra na mũthuri waku ndũmũhete gĩtĩo. Niĩ ona ingĩũka gwaku ndũkanahe irio mbere. Mmesikia? Nilisema hivyo. Hata nikija kwako usiwahi nipatia chakula mbele ya mzee wako.
Nikikuja ndukananjikirire ciero cieri ume muthuri, ikirira muthuri ciero cieri na kaigangio niĩ ona wahe gikombe gĩa thubu nĩ ngũiganĩra. Tondu atumia mwetuire mũtĩaga atungatĩri gũkĩra ũrĩa mũtĩaga athuri anyu. Ndũrĩ na kĩrathimo ũngĩona gũtĩa mũtungatĩri na ndũgĩtĩĩte mũthuri. Mũtungatĩri tiwe ũrehaga mũtu gwaku, mũtungatĩri tiwe ũrĩhagĩra ciana thukuru, mũtungatĩri tiwe ũkũrĩhagĩra nyũmba. Hau nĩ njũĩ nĩ mũkũnjũkĩrĩra, lakini ni kweli ati unaweza sikia simu ya mzee ukate kwa sababu ya pasta inakuja. Wewe unajua ni nini mzee yako anasema, na pengine ako kwa hatari. Kwanja ati kwinyihia uguo andu moka ati mutumia agoke nyihĩtie ũguo ta akenyingiraga ũguo ũguo ta mbũri yonete itarara. Niĩ ndikwenda kũnyingĩrĩrwo nĩ mũndũ, sitaki. Mimi nimewekwa hapa kukuhubiria neno la Bwana. Nimewekwa hapa kukuhubiria neno la Bwana. Unaona, ukiacha mzee wako kama hajakula, ukiacha mzee wako kama hujampikia chai asubuhi, eti unaenda kupikia chai pasta kanisani Sunday, nĩ inyuĩ mũtũhũrithagia mbara, nĩ inyuĩ mũtũmaga twĩrwo twĩna ndũgũ na ashirika. Nisiwahi ona hiyo, nimekukataza hiyo. Ona ingĩkanenehio nĩ Ngai nduĩke mũtungatĩri ũigana atĩa, ũrimũ ũcio ndikanawone, ndikawenda harĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Lakini warĩkia gũtĩa mũthuri waku, ukimaliza kuheshimu mzee wako, ukimaliza kuheshimu mzee wako na mambo yako kwa ndoa umeyatimiza vizuri, sasa hivyo inakuwa jambo mzuri. Enda kwa boma, enda kwa kanisa. Sasa wewe umekuwa mtu umebarikiwa. Hata kabla ya kufika kwa kanisa umebarikiwa. Kuna mtu hawezi andikia mzee wake message amuulize, hi sweetheart, how are you, how was your day? Lakini unaandikia pastor unamwambia, oh, how are you my spiritual daddy, how was your day, I really miss you. Wewe umelaaniwa. Maandiko inasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Najua watu hawapendi hapo, mimi ninasoma. Wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe yuko chini. Unasikiliza? Wakati unanena maneno kama hayo mbele za Bwana, kumbuka yeye ako mbinguni, amen, na wewe uko chini. Kwa hivyo yale mambo Mungu anayaona, yale mambo Mungu anayajua, wewe hauyujui wala haufahamu. Na ndiposa maandiko inasema usinene, usiwe mtu wa kunena na haraka sana mbele za Bwana. Amen. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Sikiliza sasa mstari wa 4. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulivyoweka nadhiri. Kama ulisimama kanisani ukaweka nadhiri na Mungu, ndiye kana mũrathikĩrĩria. Kama ulisimama ukaweka nadhiri mbele za Mungu na hiyo nadhiri haukutimiza, maandiko inasema fanya upesi kuiondoa hiyo nadhiri. In other word, kuitimiza, na ndiposa ikafutiliwa mbali, maana inaweza kuwa imezuilia baraka zako ambazo ni nyingi sana. Juzi nimeenda kwa loan nikachukua, maana niliweka nadhiri na moyo wangu, Baba, nitaweka nadhiri na wewe na nitatoa shilingi 200,000 kwa kazi yako. Na kwa sababu mahali nilikuwa natarajia pesa nilikosa, nilikimbia sana, afadhali nichukue loan nitimize hiyo nadhiri. Maana hebu imagine, maandiko inasema usipotimiza Mungu anakuona kuwa mpumbavu. Ni ũratara Ngai agĩkuona ũhana kĩrimũ. Can you imagine? Na kama uko hapa umeshawahi weka nadhiri mbele za Bwana na ukakosa kutimiza, na ti mbeca wagĩte, enda utimize. Amen. Enda ufanye nini? Enda utimize. Kuna uwezekano mkubwa sana wewe mwenyewe umezuilia baraka zako.
Wewe mwenyewe umezuilia favor na umezuilia vibali mingi. Yes, unaweza kuwa una kibali, unaweza kuwa una favor mpaka kazini, mpaka katika maisha, lakini hebu imagine hiyo favor ni zaidi ya vile wewe unaona. Ni muranyita anishiro, ni zaidi ya vile unaona. Na mara moja tu utakapotimiza hiyo nadhiri, utakapotimiza hiyo nadhiri mbele zake Mungu wetu, mbele zake mwana wa majeshi, mbele zake Mungu wa majeshi, lazima atafungua madirisha na akupeleke katika kile kiwango kingine ambacho wewe haufikirii. Pengine uko hapa, uko Ulaya, uko na pesa, you have a lot of money, you have a lot of dollars, you have a lot of euros in your bank. Kazini unalipwa vizuri, na kuna nadhiri uliweka mbele za Bwana ukakosa kutimiza. Hebu itimize. Pengine kuna nyumba Mungu amepanga kukupatia katika hiyo nchi na haujui. Pengine kuna shamba ameahidi kukupatia katika hiyo nchi na haujui. Kuna mshirika wetu moja hapa ako kule Marekani na ni Mkikuyu kama sisi, ako na shamba ya zaidi ya ekari 3. Can you imagine? In a foreign land. You imagine? In a foreign land ako na shamba zaidi ya eka 3 Marekani. Siongei kuhusu Gorifa. We, ndirari ũhoro wa Gorifa. Najua kuna tofauti ya Gorifa na Marekani. Kuna tofauti ya Gorifa na Canada. Kuna tofauti ya Gorifa na Germany. Kuna tofauti ya Gorifa na Australia. Kuna tofauti ya Gorifa na Switzerland. Yeye ako na eka 3, analima ng'ombe na mbuzi. Hebu imagine, na kuku wa kienyeji. This is a great blessing. Kwa hivyo maandiko ikasema mstari wa 4, wewe ukiwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa. Yaani unapoweka usichukue muda mrefu. Ndukoe ihinda iraihu. Usichukue muda mrefu kuweza kuitimiza. Na wakati unapoweka nadhiri mbele za Bwana, uweke ile nadhiri ambayo utaweza kuitimiza. Maana kuna watu wanaweka nadhiri, lakini kupeleka hiyo nadhiri mbele za Bwana inakuwa vigumu sana. Wakati Hana alizaa mtoto Samueli, akawekea Mungu nadhiri, nitakuletea mbele zako Bwana, na akafanya hivyo, naye Mungu alizawadisha. Alizawadisha Hana watoto wengi, alimzawadisha Samueli kuwa nabii wa siku zile, na akampatia mandate ya wafalme wote wa Israeli wanapomiminwa, wanapoamuliwa, ni Samueli atawamimina mafuta. Kwa hivyo nataka uone vile kukosa kutimiza nadhiri zako mbele za Bwana kuna kuzuilia na mambo mengi, kuna kuzuilia na baraka nyingi. Na kama unaweza uliza swali, uliza, nitakujibu. Kwa sababu ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Shetani ashinde. Haleluya. Sijui kama zimechoma machini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Pole, ni stima zinapotea, zinapotea zikirudi, zinapotea zikirudi, zinapotea zikirudi. Praise the name of the Lord. Na ni hatari sana, zinaweza kuchoma machini. Amen. Haleluya. Kufikia hapo umeshika ya kwamba unapokosa kuitimiza, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Yeye hana ushirika na wapumbavu. Na instead ya kuonekana mpumbavu mbele zake Bwana, instead ya kuonekana mpumbavu mbele zake Bwana, ni vizuri uende, ni vizuri uende utimize kila nadhiri uliyosimamisha mbele za Bwana. Hebu soma nami Zaburi 66:13, Zaburi 66 mstari wa 13 na 14. Psalms chapter number 66. Ukifika hapo niambie. Zaburi 66 mstari wake wa 13 na 14. Umefika hapo? Zaburi 66 mlango wa 13 na 14. Maandiko inasema, nitaingia nyumbani mwako na kafara. Amen. In other word, nitaingia nyumbani mwako na dhabihu za shukurani. Nitaondoka kwako, nitaondoa kwako nadhiri zangu. Zile nadhiri nilikuwa nimeweka na wewe, zile nadhiri mwehitwa, zile nadhiri nimeweka na wewe, nimekuja kuziondoa. Maana nilizifanya na nikaondoka kwa muda, nilizifanya nikasahau, nilizifanya nikapuuza. Sasa nimekuja. Now I am here, dear Lord. Sasa nimekuja kuzitimiza. Mĩhĩtwa ĩrĩa ndarĩte mbere yaku Ngai, ndoka kũmĩhingia. Zile nathiri nilikuwa nimekula na wewe nitatimiza. Ndũkanarĩe kĩrĩko ũtangĩhota kũhingia mbere ya Ngai. Kuna mtu alikula nathiri siku moja na tukaomba na yeye. We prayed. Kaniambia, pastor, nikipata visa ya kwenda UK, nitakapofika mshahara wangu wa kwanza mahali nitakapopata kazi nitatoa mbele za Bwana kama dhabihu ya shukurani. Tukaomba na nikachukua document zile makaratasi za kutafuta visa nikaziombea. Na kwale hale kamuteine pale chini ya mti, si mnajua pale chini ya mti tunakutanaga. Nikazishika, nikaziombea, nikazimimina mafuta na nikamwambia uende na uongozwe na kibali. May the favor of the Lord allocate you. Na kuambia alipata. Na alipofika UK, favor ikawa juu yake, akapata kazi na mshahara wa kwanza akapewa 300,000. Akapewa pesa ngapi? 300,000. Mshahara wa kwanza. Mũirĩtu ũcio athire ena gwĩtĩkĩrĩka kũnene mũno, ona ndahikĩte, ona ndarĩ twana, alienda na kibali sana, akapata 300,000 mshahara wa kwanza. Akaniambia, pastor, mshahara wa kwanza nimepata 300,000, nataka unipatie account number yako. Wakati huo sikuwa na Equity, nikampatia bank inaitwa nini? Mbona ninasahau? Jamii Bora. Siku hizi imebadilishwa, sikumbuki inaitwa nini. Nikampatia akaunti yangu ya Jamii Bora na code. Ndathire mwaka mũgima kũrora kana nĩciokire. Ona rĩu no thiaga. Hata leo huwa naenda. Bwana asifiwe sana. Mimi sijui ni nani alimhubiria usiku. Sijui ni nani alimhubiria. Akamwambia ile nadhiri umeweka na Bwana usitimize. Last week was it on, it was on, when was it? Last week ni wiki hii ama ni wiki gani nilikuwa nimepeleka mtoto clinic tukiwa na Mama Hope. When was it? When was it? I think it is not, it is this week. Nafikiria sio last week, ni this week. Nikapokea simu +44.
+44, nikajua ni ya UK. Mimi nikipata missed call yako, hata ikuwe ni wapi, na kupigia simu. Maana kuchagua kunipigia simu ni baraka. Nikapiga. Mimi hata nilisahau na yeye. Akaniambia Bwana asifiwe sana pastor. Nikamwambia amen. Akaniambia mimi kuna wakati uliniombea na nikakuja na nikapata kibali sana. Nikapata kibali sana. Na nikakuitisha mpaka account number. Nikuwekee mshahara wangu wa kwanza ambao ulikuwa ni 300,000. Yule boyfriend tulishikana na yeye wakati nilikuja hapa, akaniambia nisitoe, na mimi nikatii maneno yake. Pastor, nimeteseka, tulioana na yeye, amenisumbua, mali yangu imeisha, nimeshikwa nikiendesha gari nikagongesha, nikawekewa sijui nini kwa driving license, sijui nikawekewa nini, mali yangu yote imeisha na mawakili, imeisha na makesi, ijui nini. Nikamwambia let me pray with you, wacha tuombe na wewe. We prayed and this morning ameniandikia text, kesi ambayo ilikuwa inamzuilia kufanya kazi, kesi ambayo ilikuwa inamzuilia kuendesha gari, kesi ambayo alikuwa ni anyang'anywe watoto, Bwana wa mbinguni amemshindania. Sasa kitu tunaomba tena ni kibali, Mungu ampe kazi. Ngai ũrĩa ũigagira kĩrĩko, yule Mungu ambaye unamwekea nadhiri, yule yule Mungu unamwekea nadhiri, wakati utakaposahau kwa sababu ya kufanikiwa, kwa sababu ya kuendelea, kwa sababu ya kupanuliwa, yule yule Mungu utakapoachwa na wanadamu, utakapoachwa na masaibu, utakapokuwa hauna njia, utakapokuwa hauna mwelekeo, nowe ugacokerera o Ngai ũcio. Na reke ngwĩre gũkorwo wĩ mũhunjia, kukua pastor, ndugu yangu, dada yangu, ni lazima ukuwe na moyo wa kukubali mambo yote. Maana hawa ni watoto Mungu alileta katika miguu yako, na hawa ni watu Mungu alileta chini ya mikono yako. Kama wanatimiza nadhiri, kama hawatimizi, Mungu akuletee, alikuletea uweze kusimama na wao, uweze kuwaombea, uweze kunena milango ifunguliwe juu ya maisha yao. Kama wanatoa tithe, kama hawatoi, Mungu amekupa kazi ya kuwashughulikia. Yule dada singekosa kumshughulikia. Kwanza niliposikia ametaja jina watoto, ananyang'anywa watoto, serikali ile, na serikali haina mchezo. Serikali ya Marekani, serikali ya UK, serikali ya Germany, ikikuja ni mambo ya watoto, hiyo serikali haina mchezo. Niliposikia uchungu wa mzazi, tuliomba na yeye for like 30 minutes nikiwa kwa gari. We prayed. Mungu ametenda. Kwa hivyo maandiko ikasema hapa mstari wa 13 katika Zaburi 60, nitaondoka kwako, nitaondoa kwako nadhiri zangu. Kama uko hapa kuna nadhiri yoyote uliweka mbele za Bwana, nimekuambia kimbia na uitimize. Na ndugetigire, thiĩ ũhingie kĩrĩko kĩu. Irathimo ingĩ nĩ ithuĩ twĩhingagĩra. Baraka zingine ni sisi huwa tunazizuilia. Na mimi sisemi uende utimize ndio uniletee, hapana. Hai, ni mtu ashiria hata weshiria ati mtu anaweza fikiria na hubiri hivi ndiposa uniletee pesa. Usilete. Nadhiri ni Mungu uliweka na yeye, enda utimize mahali utaenda kutimiza. I am just a vessel. Mimi nakuja kukusaidia so that you can multiply. Ndiposa uongezeke, ndiposa ujue ukweli wa neno, ndiposa upanuliwe, ndukahĩngĩcwo nĩ ndini. Rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Mstari wa 14 maandiko inasema, mstari wa 14, ambazo midomo yangu ilizinena. Unasikiliza? Ni midomo ya nani ilinena hizo nadhiri?
Ni nadhiri ambazo midomo yangu ilizinena. Hebu nione kwa ishara ya mkono, ni nani yako hapa na ameshawahi weka nadhiri mbele za Bwana? Hebu nione kwa ishara ya mikono. Usiogope, don't fear. Mwanadamu hakuna mahali anakupeleka. Nataka nione ni watu wangapi, maana Mungu hawezi akaachilia neno hili bure. Pengine ni kwa watu wawili ama watatu. Let me see kwa ishara ya mkono kama ushawahi weka nadhiri mbele za Bwana. Oh, kumbe mliweka nadhiri. Kumbe mliweka nadhiri. Dani Kariuki, hiyo nadhiri ulitimiza. Bridger MC Njiro, hiyo nadhiri ulitimiza. Sare Evans, nĩ wakinyirie kĩrĩko kĩu mwarĩte na Ngai? Teheriai kĩũndũ kĩu kĩa Ngai kũmuona ahana irimũ, mwana irimũ, teheriai. Na watu wengi si kwamba hawana uwezo wa kutimiza nadhiri, nĩ ruo maiguaga wa kũhingia kĩrĩko. Let me tell you today, kanua nĩ kahũthũ mũno gakiuga mimi nitakupatia shilingi 100,000. Mdomo ni rahisi sana ikisema. Mdomo ni rahisi sana ikisema nitakupatia mshahara wangu wa kwanza. Ngoja ushike hizo pesa, uone ni 200,000, uone ni 100,000, uone ni 50,000, uone ni 20,000, na ndũrutio na kĩng'ori, ũhingie kĩrĩko. Andũ aingĩ hau nĩo maturagĩrwo. Oh, thank you. May God bless you. Wale walitimiza. Oh, hallelujah. I like it. Hebu nione ni nani hakutimiza. Boina, boina. Hebu nione. Huwa natimiza zote hivyo, I don't huwa party please. Sijashika hiyo. Huwa natimiza zote. If I don't, huwa sipati peace. Oh, I like it. Kwa hivyo kama uko hapa, kuna mtu naona hakutimiza. Ni Sale Evans, nimeona ameandika hapo. Kama haukutimiza, hili neno ni lako. Na kama haujawahi fanya nadhiri na unataka ufanye nadhiri na Mungu, hiyo nadhiri sasa umejua jinsi utakavyofanya. Automatically ni kusema na kutimiza. Hata kama ulisemea hapa online, this is church. Ĩno nĩ kanitha, gĩkĩ nĩ kĩgongona. Angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩrĩko warĩrĩire na Ngai haha, kama kuna nadhiri, kama kuna nadhiri haujatimiza mbele za Bwana, uko hapa unasikia sauti hii, wewe enda utimize hiyo nadhiri mbele za Bwana. Wega nĩ atĩrĩrĩ, no ũraririkana. Asanti. Ile nilinena ambazo midomo yangu ilinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni. Shika vizuri sana. Watu wengi huwa wanaweka nadhiri wakati wako katika shida. True or false? Unaona mawazo yako yote Mungu anayajua, na ndiposa yameandikwa hapa katika Biblia. Ate masigo ate masijoro nĩngwendaga kuona ĩyo. Ate Macinjoro aigĩte Ngai wahe mũthuri gwaku ndikaima. Hĩndĩ ĩyo tũtioaine na Ngai, tũgĩcoka tũkĩmenyana na Ngai. Hau atĩa? Bwana asifiwe sana. Gĩkorwo nĩ kĩrĩko warĩte mũtoaine na Ngai rĩ, kĩrĩko kĩu wakĩrĩte nao? That is a simple answer. Mũndũ arĩaga kĩrĩko na Ngai nĩ tondũ wa kũmenyana nake. Ũguo kĩrĩko gĩaku rĩ, we no gũthaka wathakaga. Nadhiri yako ni kucheza tu, ulikuwa unacheza. Hapo hakukuwa na nadhiri. Ithe ndũiga wega mũno, tũtioaine na Ngai. In other words, ndwamenyete ũhoro wa ma. Praise the name of the Lord. Wakati wowote unapojua ukweli, hapo ndipo ukweli unapoanza kufanya kazi ndani yako. Amen. Masejoro, umeshika hivyo? Wakati unapojua ukweli, hapo ndipo ukweli unapoanza kufanya kazi. Amen. Kwa hivyo, wakati ulikuwa katika shida, ulimwambia Bwana, ukinifanyia nitatimiza, ukifanya nitatenda. Kwĩ mũndũ waigire haha, Ngai ũngĩgacokeria mũthuri, ũngĩgacokeria mũthuri wakwa, kwĩ ũndũ ngagwĩkĩra. Mungu alikurudishia huyo mzee, hakuna kitu meshawaifanya. Hiyo nadhiri ulikula mbele zake, Kimbia ukaweza kutimiza. Kitabu kingine ni Hesabu. Hesabu 30 mstari wa pili. Hesabu. Hesabu. Numbers. Hesabu ni Numbers, Kanadari. Hesabu 30. Hesabu. Enda Hesabu, enda Hesabu. Enda kitabu cha Hesabu mlango wa 30. Hesabu mlango wa 30. Tumefika hapo? Are you there? Hesabu mlango wa 30 mstari wa pili. Numbers chapter number 30 and verse number 2. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Utakapofanya kiapo. Nisome tena. Hebu nisome tena. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri. Amen. Utakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Wakati unaweka nadhiri, ni kifungo unajifunga, maana ni kuapa umeapa, ni kiapo umeapa. Kwoguo ni kiapo. Kiapo ni kuga ni muma wa nyua mbele ya Ngai, ni kiapo umeapa mbele za Bwana. Kwa hivyo umeingia katika kifungo, ni lazima ujitangue. In other words, lazima ujifungue kifungo kile ulichokiweka mbele za Bwana wewe mwenyewe. Na maundu mangĩ ona ũngĩhoerwo, we niwe warĩire kĩrĩko mbere ya Ngai. Najua kuna mtu anaweka kiapo mbele za Bwana, alafu anaweza kuambia pastor, niombee tuvunje ile kiapo. Kiapo inavunjwa kwa kutimizwa. Kuna mzee fulani nilizika juzi juzi tu. Ule mzee alikuwa ameapa mbele za Bwana ya kwamba atamnunulia Mungu drum set katika kanisa lao, na akikaribia kukufa, pesa za drum set alikuwa ameweka tayari. Vile tu mtu anaweza sema wakiwa na mke wake wanene waseme my wife, mbeca icio na tondu wona ndaciga hau nderire Ngai drum set kanitha-inĩ na nĩ cia kũgũra drum set. Mũthee ũcio acoke akue, huyo mũthee akakufa. Mke akachukua hizo pesa akakula, badala apeleke kanisani akakula, na zilikuwa ni pesa za kiapo. Kengwire araumanirie na kũnjĩta tuthi Nairobi tugure drum set tupeleke kwa kanisa. Ndwari ĩrĩa ĩrarwarĩtwo mũciĩ ũcio nĩ ciana na mũtumia. Mathiĩ thibitarĩ mũrimũ ũkerwo ndũronekana, thundo na gwĩthũa, maheo GV ya kwĩhaka itirathira, wakipewa mafuta ya kujipaka haziishi. Kaniita akaniambia, pastor, nataka tuombee watoto. Kaenda nikaangalia watoto, tukaomba. Amen. Tukaomba. Na tulipoomba Roho Mtakatifu wa Mungu, najua vizuri ya Roho, Roho hafichi. Tulipomaliza kuomba akaniambia, na pastor, kuna jambo ningependa kukuambia. Kuna pesa mzee alikuwa ameacha hapa na mimi nilizitumia. Alikuwa ameniambia ni za kununua drum set ya kanisa, alikuwa amekula kiapo mbele ya Bwana. Oh, nikamwambia mama, shida yako iko hapo. Hizo pesa ziko wapi? Maana mimi siwezi kutoa kwa mfuko yangu nikusaidie. Ilikuwa ni kiapo ya mzee, sio kiapo ya mchungaji. Amen. Sasa wewe tafuta wamama wenzako na wale mlikula na wao pesa, kusanya pesa. Wakati tulienda tukanunua hiyo kitu, tukaleka kwa madhabahu, ikakonektiwa, ikatwangwa Jumapili ya kwanza, next Monday, next Tuesday, next Wednesday. Gutire mwana urarĩ na thundo mwĩrĩ, ciromĩte ciothe igakaragacuka, zilikuwa zimekauka, ciraumaga ta scales cia thamaki. Ulikuwa unafanya huyo mtoto namna hii, unafanya huyo mtoto namna hii, zinatoka kama scales. Usicheze na kiapo. Mzee wako akiweka kitu na akwambie hii ni kitu ya madhabahu, Nilikula kiapo na Bwana. Mke wako akiweka kitu na akwambie hii ni kitu ya madhabahu, we unaenda kukurakura. Kengwire we ukahana ciana cia Eli iria ciathecaga nyama cia kigongona ikiriaga. Maundu maria mamakorire nduri wona, makuĩrĩire mbara-inĩ na ũthamaki wao ũgĩthira. Ichabod spirit, roho wa Bwana akawaondokea. Pana cheza na mambo ingine. Mimi mtu akinitumia pesa hapa aniambie hiyo pesa nimekutumia ni ya kununua mabati ya kanisa, ni ya kununua chuma ya kanisa, ni ya kununua simiti, ona gwakwa gutari mutu ndingĩgũra mutu. I am a wise pastor. Niĩ ndirĩ mũritu. Mtu akiniambia hii pesa ni ya simiti. Si asubuhi ya leo nimekutana na a certain reverend, and may God bless that reverend. Alipita tu kanisani akapata kuna mahali tuliacha choo. Choo ilijengwa tukakosa pesa za chuma na tukakosa pesa za simiti za kukoroga slab tuende juu. Chuma zilikuwa zinataka 45,000. Simiti zilikuwa zinatakikana 20,000. Akakuja tu asubuhi tukakutana naye akaniambia, "Pastor, kwa nini kazi imesimama?" Akamwambia, "I am waiting for a miracle, Mungu anipatie pesa za chuma." Na kwa choo kwa nini imesimama? Kwa sababu nimeona kuna mawe, kuna mchanga, kuna kakoto. Nikamwambia hatuna pesa za chuma na mimi nimechoka kuombaomba na sina pesa ya simiti. Kaniambia kutatumika simiti ngapi? Mimi nikapigia fundi. Nikaweka loud speaker. Nilipoweka loud speaker nikauliza mtu anaitwa mtu wa kujenga. Nikamuuliza simiti ni ngapi? Akasema ni 20 cement. 20 cement zinahitajikana. Reverend alitoa pesa shilingi 11,000 akanipatia. Waroi ndio ametoka kuzipeleka. Maana amesema ni za nini? Ni za simiti. Singechukua niweke kwa mfuko. Jina la Bwana litukuzwe. Nadhiri ni kitu ambacho kinafaa kuchungwa sana. Pastor, unafaa uread comment zetu. Haya, leta comment nitasoma. I will. Kwa hivyo umesikia hapa, kukula nadhiri ni kama kifungo umejiwekea. Nitakuirigisha werigisha. Ama nirudie. Unajua pengine mnaona sijasoma mzuri. Nataka hiyo swali nijibu. Pastor, okay, wacha niseme hii ya mwili mwende. Pastor, niliweka nadhiri na Mungu, mbuzi yangu ikizaa nitapeleka kwa kanisa. Sasa nauliza, nafaa kuuza nipeleke pesa ama mbuzi nafaa kupeleka? Uza hiyo mbuzi. Ile pesa pengine kanisa haina mahali pa kulelea, haina zizi. Kama kanisa iko na zizi, kuna kanisa ziko na zizi, unaweza peleka mbuzi. Lakini kama kanisa halina zizi, wewe uza hiyo mbuzi, hizo pesa weka kwa bahasha, peleka kanisani, utakuwa umetimiza nadhiri yako mbele za Bwana. Wakamash Mukamash, my question is, do you have to speak it or even when we think about it? Even when you think about it. Remember, Mungu husoma mawazo. Amen. Mungu husoma mawazo. Sasa kile mimi nafikiria saa hii, Mungu anajua na Mungu anafahamu. We communicate with God wakati tumelala, tuna communicate na yeye kwa ndoto. Ukirudi pale in the book of Mhubiri 6, mahali tulikuwa tunasoma, I think ni mstari wa 4, utapata ya kwamba Mungu hebu turudi pale Mhubiri, hebu go back there. Mhubiri, go back there, ndiposa niweze kujibu hiyo swali. Ni Mhubiri, tulikuwa tunaomba Mhubiri 5 mstari wa 3. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Unasikiliza? Unaweza kuwa umenenewa, umekula nadhiri kwa ndoto. Amen. Umekula nadhiri kwa ndoto, umekula nadhiri kwa moyo. Moyo wako useme kimoyo moyo na Mungu. Uko peke yako tu, ni moyo wako na Mungu unanena na Mungu. Utakaponibariki na mtoto wa kijana, Nitaenda mbele zako na dhabihu ya shukrani. Sasa ni kimoyomoyo unanena hiyo, enda ukatimiza, maana ulikula nadhiri mbele za Mungu, haukukula mbele za pasta. Kama ni mbele za pasta, mimi ningekwambia usitimize, lakini kwa sababu ni mbele za Mungu, hapo ndipo nakwambia ni vizuri uende ukatimiza hiyo nadhiri uliyoiweka. Hebu nisome hapa. Haya. Me, I thought of buying something for church next year. God help me, I will fulfill that. Yes, my sister, you will fulfill. Utatimiza kwa sababu ni nadhiri. Na mimi najua wewe ni mtu ambaye unatimiza nadhiri. Kwa kutimiza nadhiri, I know you are number one. Haya, leteni swali lingine nitajibu. Tunapotoka, ninaporudia mstari huo tena. Ni Hesabu 30 mlango wa 2. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo. Unasikia? Wakati umekula kiapo, ni nafsi yako umefunga kwa kifungo, na ndiposa kile kifungo kikafunguliwa. Kimbia mbele za Bwana, timiza hiyo nadhiri. Amen. Timiza hiyo nadhiri. Tusome tena, nilikwambia tutasoma vitabu kadhaa. Mwanzo 28, Mwanzo 28. Kimbia Mwanzo. Oh yes. Pengine kuna mtu anasema hii mafundisho haina benefit kwake, lakini mimi najua kuna mtu anasaidika. Amen. Mwanzo 28 mstari wa 20. Na ni vizuri mafundisho kama haya unaandika hizi verses tunasoma. Hebu nisome hii. Oh pastor, umesema kitu nilisema 2015. Utakaponipea watoto, I was kijana, nitakutolea fungu fulani. For sure pastor, you are in spirit. May God give you more grace for revelation. Amen. Utukufu kwa Bwana. Swali langu ni je, David Davis, ulitimiza? Ulipeleka? Yeah? Ulifikisha hiyo? Mungu wangu nisaidie kutimiza ahadi nilizosema kwa roho ama kwa sauti. Amen. Asante, nimechelewa but we'll repeat. Asante sana Grace King. Pastor please tuonane nyuma ya hema. Sawa, SS Wambo, tutaonana nyuma ya hema. Haya, nataka mtu mwingine hapa. Nataka tusome Biblia hapa, mstari mwingine. Tutasoma Mwanzo 28 mstari wa 20. Biblia inasema hivi, sikiza. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipea chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Unasikia? 10% is in the Bible. Wale watu wa hapa sijui wanasomanga wapi. So sikiliza. Sikiliza. Akakula kiapo, utakapo nipeleka na kunirudisha, na unipe chakula na kunywa, na kunirudishia nikiwa salama nyumbani mwa baba yangu, hakika hapa nililoiweka hili jiwe ndipo nitakapomwekea Mungu hekalu. Na kwa kweli Yakobo alitimiza pale pale alipokula kiapo, alitimiza na akamjengea Mungu hekalu. Praise the name of the Lord. Na katika mapato yake yote na mazao yake yote anasema ya kwamba nikamtolea na Mungu fungu la 10. Sina wakati wa kukaa hapo sana. Enda Isaya 19 mlango wa 21. Isaya. Hii ni mafundisho ambayo yana nguvu mingi kwa wale ambao wanaifahamu. Isaya 19 mstari. Watu wengine hawajafungwa na wachawi, watu wengine hawajafungwa na mapepo, la hasha. Watu wengi ni sisi tulijifunga. Pastor, swali langu niliomba na nikatimiziwa. Nilikuwa nimekula nadhiri ya shukurani. Nafaa kutoa, nitoe pesa ama maombi? Cause nilimwambia Nitarudi pale niliombea na nirudishe shukurani. Hiyo nayo ni aje? Hiyo utarudisha shukurani ya maombi. Bwana asifiwe sana. Na shukurani ya kutimiziwa. Huwezi enda kushukuru mikono mitupu na ulienda kuomba Mungu akutimizie jambo fulani. Hapana. Why do we have thanksgiving? Why do we have thanksgiving? We have thanksgiving because of what God has done. Amen. Si unasikia umemwambia ni pale pale niliyoomba. Ulienda pale ukaomba kama hauna. Hana alienda akaomba katika hekalu. Alipanda Shilo. Akalilia Mungu akiwa Shilo. Kamwambia Bwana, utakaponipa mtoto specifically wa kijana, nitarudi hapa Shilo na kukurudishia mtoto. Kwa hivyo alienda kuomba ombi la shukurani na akaenda na mtoto kama vile ilivyokuwa ahadi. Kwa hivyo Shiko Njoroge, utaenda hapo na ombi la shukurani na utaenda na kitu ambacho ni kiwango fulani utakachokata na moyo wako kusema ni asanti kwa sababu ulinitimizia. Tondu utangĩhingĩrio rĩ, no ũgĩcokie ngatho ona ya mahoya, no ũgĩcokie ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩcokia ngatho ũtarĩ. Tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa kũneo, na tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩa tũtarĩ, tondũ nĩ tũgĩetereire. Umefahamu eh? Umeshuka? Umeelewa hiyo jibu? Shiko Njoroge, kama umeelewa uniambie umeelewa. Kama hujaelewa uniambie bado, nitazidi kukufafanulia. Nitazidi kufafanulia. That is Isaiah 19:21. Biblia inasema hivi, sikiliza, ndio hii. Bwana atajulikana na Misri na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo. Naam, watamtumikia kwa dhabihu za matoleo na watamwekea Bwana nadhiri za kuteketezwa. Amen. Kitabu cha mwisho kabisa ni Yohana 2 mstari wa 9. Yohana 2 mstari wa 9. Antonina Mugai ni ũranyita ũhoro? Oh yes, kende mũrutage tondũ mũrĩ andũ akwa na ndĩmwendete. I love you so much. That's why I am teaching you the Holy Scripture. Yohana 2 mstari wa 9. Yohana 2 mstari wa 9. Yohana, John chapter number 2 and verse number 9. John chapter number 2 verse number 9. Are you there? Hakuna specific amount. Kutoa inatoka kwa moyo. Siaiambiwa na mtu ati specific amount, hapana. Kutoa inatokanga kwa moyo wako. We tolea Mungu kile ambacho unaona hiki kinafaa kupewa yeye. There is no specific amount. Sasa nikikwambia specific amount ni 100,000 na hauna, ulikuwa na moja, ulikuwa na mbili ama tatu, yeah? Itakuwa namna gani? Utaenda kukopa ulete? No. There is no specific amount. No nie mundu ni aigagira nathiri. Kama mimi niliwekea Mungu nathiri, nitakupatia 200,000, nikakopa nikampa. Hiyo ni mimi nilikata kauli. That is a specific amount. Amen. Amen. Sijui kama umefahamu hapo. Sawa, Yohana 2 mstari wa 9, maandiko inasema, naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yalipata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi. Praise the name of the Lord. Nadhiri, nadhiri na nguvu za nadhiri. Aliyekuwa anaongoza karamu aliacha kama divai imeisha, na nyungu ilipoletwa. Praise the name of the Lord. Na nyungu ilipoletwa, Yesu alikuwa amewaambia waliokuwa wanafunzi wake wachote maji na wajaze kwenye nyungu, waipeleke pale mbele. Pia wao hawakujua, haleluya, ya kwamba, praise the name of the Lord, ya kwamba katika zile chupa, katika vile vyungu, yale maji waliambiwa wachote imegeuka na kuwa divai. Nadhiri ya kutimiza mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Maana mama yake Yesu Kristo alinena naye Yesu. Yesu hakuwa amealikwa kwenye harusi. Yesu, mama yake Yesu alipoalikwa, the invitation letter ikawa ni familia ya fulani. Kwa hivyo mpaka Yesu akawa ni mhusika. Kwa hivyo jambo la kwanza walifanya vizuri, they invited the family of Jesus katika karamu ya harusi, na walipomwalika ilikuwa ni nadhiri. Familia ya Yesu imetimiza, nasi tutahudhuria. Amen. Nasi tutahudhuria ile harusi ambayo tumealikwa. Kwa hivyo nadhiri ya wenye harusi na familia ya Yesu kuingia kwenye harusi ikatimizwa. Pombe ilipoisha, divai ilipoisha, nadhiri ikafanya kazi. Wangapi wamesoma? Wangapi hawajasoma? Nimefunika Biblia, nimemaliza. Wakusaidika najua alisaidika kitambo. Wakufaidika najua alifaidika kitambo. Kwa hivyo ni kwako na mimi ni kwangu. Hebu jipime, hebu jiangalie. Masaibu ambayo yamekufuga, maneno ambayo yamekufuata, uangalie na uchunguze vizuri. Je, ni nadhiri niliweka nikakosa kutimiza ama kulienda namna gani? Na itakuwa ni jambo la ubaraka sana katika maisha yako. Amen. Baba, wewe uishie milele na kutukuza na kuabudu sana kwa sababu ya neno lako ambalo tumesikia siku ya leo. Najua kuna wale wamesaidika, kuna wale watasaidika baadaye. Mungu, wewe uishie milele. Ninaomba neno hili linapozama ndani ya wapendwa hawa, uwasaidie wakatimiza hili neno, wakatenda kulingana na mapenzi yako. Nawe Bwana utawatimizia, utawafungulia milango. Wale ambao waliweka nadhiri na wakatimiza, zidi kuwabariki na kuwainua. Wale ambao waliweka nadhiri wakasahau, leo hii wamekuwa na ufahamu, leo hii wamekuwa na kuelewa. Kuna miujiza, kuna baraka zitaandamana na wao baada ya kutimiza zile nadhiri. Naomba uwainue, uwape moyo wa kutimiza. Wale wanasikiaga uzito, wale wanasikiaga ugumu, wape moyo wa kutimiza, kwa sababu una nguvu na uwezo. In Jesus name tumeomba na kuamini. Hebu tuseme amina. Sema amen. Bwana awabariki na awainue na awatende mambo.